Mtume asema laisa minal asabia, sio katika taasubi ama uasabia mtu kupenda watu wake, mtu kupenda watu wake, watu wake yani familia yake, kabila yake, jamii yake, umma wake. Hujawa ni mkabila, kwa sababu tumeumbwa hivyo. Asabia ni mtu kuwaona waovu wa watu wake ni bora kuliko wema wa watu wengine. Hiyo ndio asabia. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili amepokewa pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ahabbu nnasi au ahabbu ibadillahi ila Allah anfa'uhum liibadi, anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu katika waja wake ni ule anaowanufaisha zaidi waja wa Mwenyezi Mungu. Yani kwa maana nyingine ni ule anayeishi maisha ya wengine kuliko maisha yake. Na mzee wetu almarhum ana sifa nyingi mwaweza kuzizungumza, lakini mimi zaidi hapa sitaki kuzungumza kwa sababu ni ndugu yangu ama kwa sababu wanawe ni marafiki zangu. Zaidi nataka kuzungumza kwa niaba ya umma wa Lamu, na nimepigiwa simu na watu wengi wanasiasa nini, wakinisisitiza kwamba huyu ni mtu wetu, ni lazima tumtambue kama watu wa Lamu. Katika sifa aliyokuwa nayo ni kupenda watu wake, ama kwa lugha fupi, uzalendo. Uzalendo tangu wa familia yake ya karibu, pengine wako watu wake hapa, uko nduye mzee wetu, Mungu amuhifadhi, wako wanawe, wako wanawanduze, wamuyua ameteza dauri gani katika familia yao kuwainua katika kila nyanja, wamuyua uzuri wenyewe. Hamu yake ni katika familia ya anaohusiana na yeye, uko tayari kufanya vovote kuwa ameinuka. Hiyo ni katika uzalendo. Uzalendo hauanzi kwenye jamii, uzalendo unaanza nyumbani. Kuwapenda watu wako, kupenda jamaa zako, kupenda majirani zako, kupenda. Sheikh alikuwa na uzalendo kwa watu wake wa Amu, na aliutumia ulimi wake bila ya kujali, bila ya kukangakanga kwa lugha za kikwetu, wala kupaka mafuta, kuyaeleza matatizo yetu katika hali halisia yalivyo. Mungu alimpa ushujaa wa ulimi. Naam, pengine mara nyingine alikuwa mkali, ni mtu mzima. Marhumu nimeuliza, nafikiri sasa hivi miaka 76. Alikuwa mkali, lakini ukali wake ni ukali wa aina ya watu ambao ulimi wao na moyo wao uko sawa. Alikuwa msafi wa roho, aweza akakushambulia akakwambia maneno, mkikutana siku ya pili, salamu alaikum wa alaikum salam, hana kitu kwenye moyo wake. Alikuwa na ile ruhun tahira, hana hiqdi, hana hasad, hana chuki, ajieleza vile alivyo na vile anavyohisi na vile anavyoona. Almarhum mzee wetu hakuwa tu mzalendo kwa watu wake wa Amu ama Lamu County nzima, alikuwa mzalendo wa umma wa Kiislamu ulimwenguni.
Sijawahi kuona mtu kutoka 7 Oktoba kuanze zita Gaza na Falastini alokuwa akizungumza zaidi kuhusu majeraha yale kwenye mitandao ya kijamii, kwenye maulidi, kwenye kila fursa kama alivyokuwa Sheikh Abubakar Amana. Na akizungumza kwa kite, utafikiri yeye ndio huishi kule wapi? Gaza. Utafikiri wale wa Falastina ni watu wake, ni wanawe, ni si masala ya kuifanyisha. Uzalendo. Uzalendo wake ulikuwa ni katika mabongo ya kwetu machache yanayoielewa historia yetu ya karibuni. Sisi tuna historia mbili, Lamu na Pwani kwa jumla. Tuna historia ya zamani hiyo izungumzwao ya miaka 2000, ya miaka 1500, ambao minal asaf tumeandikiwa na wazungu mara nyingi kwa namna watakao wao. Kisha tuna na historia ya juzi tu ya miaka 100 kabla ya mkoloni na mkoloni na mpaka kupata uhuru hapa, katika kutoka 50s, 60s kuja mpaka 80s. Shekhe ni katika mabongo ambayo tumeyapoteza waielewao historia ya historical injustice katika Lamu County ilikwenda vipi, kwa sababu ni mambo ameyaishi, ameyaona, ameyafuatilia, yamemkera, na alikuwa akiketi akizungumza saa nyingine mitandaoni, ukimsikiza zile details anazozitoa na namna anavyoyafahamisha mambo. DC alikuwa nani, gavana alioitwa wakati ule alikuwa nani, yalienda vipi, ni historia leo twenda kuizika. Na minal asaf historia yetu nyingi yatembea kwenye midomo ya wazee, haiko kwenye maandishi. Kesho atakuja watu watatuandikia watakavyo wao. Na katika zita zetu zikubwa za haki zetu ni kuchefua historia. Kama leo Falastini kuna utata ya kuambiwa mwenyewe nani, mwenyewe ni nani, sio ndio mitezo inaotezwa hii. Mzee Sheikh Abubakar Amana alikuwa ni mwanalugha kwa kuizungumza, kuirithi, sio kusomeshwa fasihi skuli. Ulikuwa ukimsikia hunena, mimi katika raha yangu saa nyingine mbali yale yanenayo, umsikia anavyokizungumza Kiamu ambao kimepotea asili kubwa sasa hivi, na namna anavyoweka zile vocabulary zinavyotakikana, wanavyotuambia kila neno mahala pake. Sheikh Abubakar Amana. Kwa hivyo nataka kuwaambia familia yao, nikiwa na mimi ni mmoja. Sheikh Abubakar Amana alitoka kwenye familia akawa ni memba wa jamii yake ya pwani nzima. Kwa hivyo si wenu peke yenu, msiba wenu peke yenu, ni msiba wetu sote ambao engezea twapoteza watu wazima. Katika shida ya jamii zetu twenda tukipoteza watu wazima na tukiyapeka mambo ya kiujana ujana, fujo. Wale watu wenye busara wa kutuongoza twawakosa mmoja baada ya mmoja. Ujumbe wangu ni malizi, kumridhisha yeye Mwenyezi Mungu atamtakabalia yeye, ndo amfau, na ndo hadithi ya pili, sala, saumu zake nini, lakini katika ibada kubwa ni ile kuwanufaisha waja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ujumbe wangu leo kwa viongozi wa tabaka zote Lamu County, wanasiasa, zama, sitaki kutaja majina nikasahau watu, viongozi wa dini, viongozi wa kijamii, hunu ni mwanya mkubwa ambao ametuatia, ni lazima tufikirie tutauziba vipi kuendelea.